Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashemeji Idi Santos, mdogo wake Diamond Platnumz, Kim Kiando, meneja wa kwake Zuchu, wote wameweza kujitokeza kwenye peji ya Wasafi baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa ya Zuchu jana kipindi yuko kwenye interview ya Good Morning na kina Zembwela, Maulidi Kitenge na Musa Kipanya na wakawa wamemfanyia surprise kwa kumwekea wimbo wa bendi moja ya zamani kwamba wajomba wamechoka, wamekuja juu harusini, wanataka mahari yao. Anasema kwamba wapi mahari, mbona sisi hatujapata? Wajomba wakawa wanasema tunataka mahari na tunaweza tukafa bila kula chochote. Na wakawa wanamwambia Zuchu kwamba kwa mujibu wa takwimu za afya na uzazi wametoa taarifa kwamba umri sahihi wa mtu kupata familia na kuwa na watoto ni huu ambao Zuchu yupo nao, miaka 31, kuanzia miaka 30 mtu anatakiwa awe na familia. Sasa hawezi kuwa na familia pasipo kuolewa. Wajomba wanataka mahali, Diamond aweze kumweka ndani mtoto wa kike Zuchu ili Zuchu aweze kuzaa. Wajomba wamechoka, wanakuja juu harusini. Sasa nadhani tusikilize hapo
Wajomba tumechoka, nenda rudi.
Tunataka mali yetu Zuchu, umri unaenda, sisi tumechoka kufa bila kuwa chochote.
Amua kusimama kidete. Umri unaenda huko bwana.
Na wataalamu wa afya wametoa maelekezo muda sahihi wa kupata uzazi.
Ndio huu.
Ndio huu, sio usubiri miaka 40.
Kaka, nataka nimshike mguu shemeji.
Tumechoka, tunataka mahari
Tumechachamaa yetu. Gani bwana?
Yaani hiyo ndio taarifa.
Sisi wajomba bwana.
Hiyo ndio taarifa hiyo.
Sisi ni wajomba bwana.
Ndio.
Sisi nenda rudi, nenda rudi.
Sumbua sumbua kila siku bwana.
Umri hautusubiri.
Tumechoka.
Sasa tunasubiri tamko, tunataka tamko kutoka huko.
2025.
Bwana, sisi wajomba tunataka mahari.
Yetu.
Huu ndio ujumbe wetu.
Na huo wimbo ndio tunaotoka nao.
Bwana weko.
kama ambavyo tunatoka kusikiliza Kim Kiando kama mtu wa kwanza kabisa. Huyu ni meneja wake Zuchu, lakini pia ni mtu wa digital pale Wasafi, WCB Wasafi Record Label. Amejitokeza hapa bwana na kuweka emoji za kucheka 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 sana. Na by the way pia naye alikuwepo kwenye interview alipokuwa Zuchu akifanyiwa hiyo amsha amsha na wazee wake wajomba wanataka mahari yao. Lakini pia Idi Santos mdogo wake Diamond Platnumz namuona hapa, naye pia amekuja kuweka emoji za kucheka sana. Hawa mashemeji hawa, mtu mmoja anasema kwamba Zuchu anatakiwa akae vizuri na mashemeji zake. Yaani hao ndo watamwambia kwamba mchizi hapa anavuta chombo anaweka ndani au la. Yaani mashemeji ndo wanakuwa wanajua kila kitu. Unaona bwana, mashemeji au marafiki wa mume ndo wanakuwa wanajua kila kitu, marafiki wa bwana ndo wanakuwa wanajua kila kitu kwamba mchizi hapa atavuta chombo hii au ana maisha au hata na mademu wengine na vitu kama hivyo. Sasa Idi Santos kuja kucheka hapa, maana yake amecheka kile ambacho amekifanya, lakini pia huenda anacheka kwamba hizo ni ndoto za Rinati yule mwamba, kuoa sio leo wala kesho. Wajomba wamechoka, wamekuja juu harusini. Wapi mahari, mbona sisi hatujapata? Akasema pia kwamba ongeeni na mwenye kuleta mahari. Anasema kwamba mwenye kuleta amekaa pale kwa sababu kwamba nimependa jinsi alivyochagua kipindi kinaongozwa na wazee wa minyama. Anasema Zuchu's uncle from Kigali, Rwanda. Kwa sababu kwamba kaka zake Khadija Kopa wamechachamaa. Akasema kwamba hapo hata kama Zuchu alikuwa hataki kutoa posho, kahera lazima kamtoke, maana wamemzungumzia kitu moyo wake unahitaji. Na watu unaona hapo watu kama hawa sasa ni wengi, wanasema hicho ndo kitu ambacho Zuchu alikuwa anakitaka. Yani sema tu ndo hivyo, wale wazee hawajamuuliza kitu kama hicho, lakini watu wanasema eti hizo ndo mada ambazo Zuchu sasa anakuwa anazihitaji hizo, za kutolewa mahari, kuolewa vipi, Diamond vipi, unakwama wapi mzee baba, muoe huyu mtoto na nini. Sasa huyu hapa anasema kwamba hapo Zuchu hata kama alikuwa anataka kuondoka bila kuwapa hela, lazima hela imtoke, kwa sababu ameweza kukunwa kile kitu ambacho moyo wake unapenda kusikia. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba wajomba wamechoka, By the way, huu ni Kim Kiando ndo amekuja na kuandika hapa kwamba wajomba wamechoka. Kwa sababu kwamba wajomba wa Zuchu hao bwana. Kwa sababu kwamba kwani muoaji yeye anasemaje kuhusu kuleta mahari? Yakasema kwamba wajomba wanoko sana. Huyu akaja akasema wajomba tumechoka. Kwa sababu kwamba hata bosi wenu anajua vichwa vyenu. Kwa sababu kwamba hawa wazee chenga sana isee. Kwa sababu kwamba wajomba wahuni sana. Kwa sababu kwamba mjomba ni mama ingawa hana maziwa. Kwa sababu kwamba mimi mshenga wajomba. Kwa sababu kwamba wapiga debe ni moto. Kwa sababu kwamba wameshindikana wajomba. Kwa sababu kwamba na wapendeni wote wazee wa minyama. Sasa kwamba ni muda sahihi kwa dada yetu kupata uzazi. Hiyo ndiyo kubwa la kushika maishani. Nenda, anasema maisha hayarudi nyuma. Anasema kwamba yanabadilika kila siku, hakuna aijuae kesho. So manake huyu hapa anasema kitu kikubwa ambacho wajomba wamekizungumza ambacho Zuchu anatakiwa akiweka klini kwamba ni muda sahihi wa sasa na yeye kupata watoto, kupata familia. Akasema pia kwamba tutakufa bila kupata chochote jamani. Kauli ya wajomba. Huyu akasema pia kwamba ila wajomba nao. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua muolewaji anataka zaidi mahari kuliko wajomba, mwangalie mikono yake. Huyu akaja akasema pia kwamba huu wimbo nani kakimbia nani, huu wimbo nani kaimba, mbona kama nimeupenda. Kwa sababu kwamba hamna ndoa hapo. Yaani nyie wazee ni wanafiki, muoaji hakuna na mnajua hilo. Akasema pia kwamba wajomba mmechoka. Kwa sababu kwamba wajomba wasikilizwe jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuchu anajiona kabisa akiolewa na Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu anawaona nyie. Kwa sababu kwamba nyie chezeeni kibarua tu hapo. Kwa sababu kwamba wajomba kama wajomba. Wajomba msijali kuhusu mahari, anasema ujumbe wenu tumeupata, very soon tutafanya jambo. Yakasema pia kwamba wazee wa minyama bwana. Kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa Maulidi Kitenge atoke kwenye kipindi kwa kusikilizishwa nyimbo mwanzo mwisho. Anasema kwanza alikuwa anachoka tu.